Karibu kwenye 2 na 3 za kimichezo kwa siku hii leo bwana, tumekutana na Simba wa Teranga, mzee wa Simba walioshindika. Kwenye touchline tutaenda kujadili kuhusiana na sakata linaloendelea kwa upande wa klabu ya Yanga, nazungumzia upande wa wazee, lakini pia kuhusiana na safu nzima ya uongozi kutokana na mahakama ya Kisutu kuamuru kwamba viongozi wajiuzuru, waachie ngazi. Tunazungumzia kutoka ngazi ya juu, Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu hiyo, lakini pia wazee wamedai kwamba katiba imekiukwa. Kwenye touchline naungana na Simba wa Teranga, shabiki na mchambuzi wa soka, mchambuzi kweli kweli la kitaa. Mambo vipi?
Salama kwema, kama kawaida, niko fresh, silalamiki.
Kwema? Umepoa? Ulalamiki. Umewasikia wazee?
Wazee nimewasikia.
Una lipi la kuambia hasa? Tuanze hapo hapo. Wazee bwana wametoa kauli ya kwamba katiba haifuatwi. Kipi bora, katiba ifuatwe ama tuendelee kula nyama, kula mema ya nchi, kwa sababu tayari yule ambaye amekiuka katiba amefanya makubwa.
Hapa ishu ya msingi, katiba lazima ifuatwe, kwa sababu waliokaa wakatengeneza hivi vitu kwamba unapoendesha taasisi kubwa kama ile lazima uwe na katiba, walikuwa na maana yao, na katiba ndo msingi wa uendeshaji wa kila kitu.
Angalia kamera.
Unapoondoa katiba, ina maana kila mtu atafanya atakavyoona, si ndo maana yake?
Ndio.
Sasa kuweka katiba, katiba ndo muongozo mama, kwamba tutafanya hiki badala ya hiki tutafanya hiki. Ni vema katiba ikafuatwa, tukaacha mihemko. Ndiyo.
Pengine sasa tukirudi kwenye uhalisia, siku zote unaweza ukafuata katiba na ukafanya makubwa, lakini unaweza ukafuata katiba na ukadrop, lakini unaweza ukakiuka katiba ukafanya makubwa ukaendelea kula mema ya nchi, lakini unaweza ukakiuka katiba na ukaribu. Kwa sasa safu nzima ya uongozi wa Yanga ambayo inadaiwa kwamba imekiuka katiba, tunaweza ukasema imefanikiwa ama imefeli?
Kwa mtazamo wa kawaida wa kimihemko imefanikiwa. Na kufanikiwa kwao si kwamba kila kitu wamekifanya nje ya katiba. Yaliyo mengi wameyafanya ndani ya katiba, ndio maana ya kufanikiwa. Kufanikiwa kwao kumaanishi waliweka katiba kando ndo wakafanikiwa. Kuna yaliyomo kwenye katiba yamewaongoza kwenda kwenye mafanikio, na kuna ambayo wameyakiuka yako pembeni baada ya hawajawazuia kufanikiwa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kuondoa katiba ukaiweka kando au ukaifinyanga ndo kuna kupelekea wewe kufanikiwa, au kufata katiba kutakufanya wewe ufeli. Hapana. Kwa sababu hebu toka kwenye mfano wa Yanga, fata taasisi nyingine au tuchukulie mataifa makubwa kama Marekani, yale yote yanaongozwa kwa katiba, lakini wamefeli. Si wana maendeleo na nchi zao tunaziona zinasonga mbele, lakini wanaenda kwa misingi ya katiba. Hicho ni kielelezo tosha kwamba kufata katiba hakukufanyi wewe ufeli, ila kufata katiba kuna kuonesha mbele kuna nini, ukitoka step hii fanya step hii ili uende kile unachokitarajia.
Kwa uelewa wako, unadhani sakata hili la wazee wa Yanga, ukimzungumzia, ukimtaja mzee Magoma ambaye anaonekana ametia ndimu kweli kweli, unadhani kipi kifanyike sasa?
Cha kufanya kilicho cha msingi ni lazima tukubaliane na hali, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyemuumba mtu, wewe akakupa kichwa chako na mimi akanipa cha kwangu na mwingine cha kwake, alikuwa na maana yake. Kama walio wengi wanaona kinachofanyika ni sahihi, yeye mmoja akimrizishi, na walio wengi kukubaliana na hicho kinachofanyika hakiwezi kumaanisha kwamba yeye asipiganie haki yake kwenda kukitafuta kile ambacho hakimrizishi. Yeye kafika kaongea wazi ni kipi ambacho hakimrizishi na anachotaka kifanyiwe marekebisho. Yeye ndo muono wake na huwezi kumlazimisha. Na ndio maana demokrasia inasema wengi wape, wachache wasikilize. Kwa hiyo badala ya kumweka pembeni tukaanza kumfinyanga finyanga na kumtisha tisha, ni bora akasikilizwa, akaitwa, akasikilizwa, wewe kipi usichokitaka, kama kinawezekana akifanyiwe kazi, kama hakiwezekani tutafute njia ya kuhakikisha tunatoka kwenye mkwamo huu. Ndio kitu cha msingi kilichopo, na ndiyo maana hata Yanga jana walivyoitisha press yao hawakumtisha yule mzee. Wao waliongea kiweredi Kwamba hili lishakuja, sasa tunatafuta namna ya kuliendea ili tulimalize tu wamoja kama tulivyokuwa. Mimi sioni tatizo lolote kwa yule mzee.
Unamzungumziaje mzee Magoma?
Mzee Magoma mimi toka nimjue au toka nianze kujihusisha na mambo ya mpira haya, Mzee Magoma kiukweli huwa anasimamia msimamo wake effectively. Akisema mimi naamini katika hili, huwa analisimamia ipasavyo na kuhakikisha linafanyika. Regardless atakwenda kuferi huko mbele au atakwenda kufanikiwa, lakini yeye anachokijua kwamba mimi hiki ninachokipigania ndipo haki ilipo. Sasa huwezi kutoka ukamlazimisha bwana hicho unachokiamini sio, yeye ndo kashakiamini hivyo. Na ndio maana unaona toka hili sakata limefika, yeye alichofanya hakujiondoa kwenye sakata, bali amejitahidi kujaribu kunyosha maelezo kwamba mitandaoni bwana wameandika kwamba mimi nimemshtaki injinia, lakini kiuhalisia mimi sijamshtaki injinia. Mimi nilichokishtaki process ipo 1 2 3 4. Atakaye kubali kumuelewa muelewe, ambaye hatomuelewa asimuelewe, lakini yeye ndo msimamo wake.
Lakini unasema wengi wape, wachache wasikilize. Lakini katika wachache hao hao ndo walioshinda kesi na kuamuru safu nzima ya Yanga ifanye nini? Iachie ngazi. Kuna kitu gani hapo?
Na ndiyo maana huu msemo ulivyotungwa ulikuwa na maana yake kwamba wengi unaweza ukawapa, lakini wachache usipowasikiliza wanaweza wakawa na madhara kuathiri walio wengi. Ndio kinachotokea hapa, kwamba kama uliwapa wengi ila hao wachache hukuwasikiliza, matokeo yake ndo haya kwamba hawa ambao hawakusikilizwa na wao wametafuta namna ya kusikilizwa, ambayo ndo tunayosikia mpaka sasa hivi kwamba wameenda mahakamani wameshinda kesi. Sisi kiuhalisia tuko huku. Mimi katiba ya Yanga siijui wala sijawahi kuiona. Yeye anayelalamika pengine anaijua katiba ni wapi imefinyangwa, ni wapi anataka katiba inyooshwe, ni kipi asichokubaliana nacho, yeye mwenyewe ndiye anayejua. Sasa tunamuendea vipi? Sio kwa kumtisha. Tumsikilize, tung'amue hoja zake, tuzifanyie kazi. Ndio maana mahakama yenyewe imempa rumu ikamsikiliza na hukumu imetoka na akashinda.
Na akashinda. Na akashinda.
Kwa hiyo hatuwezi tukampuuza kama mtu amepeleka hoja zake mahakamani na ameshinda. Ipo hoja ya msingi anayoipigania. Sasa sisi tunaenda kuijibu vipi? Ni swala la uongozi wa Yanga.